Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, ni kuonyesha vile hali ilivyo haswa katika sekta ya siasa na vile tumeanza kushuhudia usaliti mkubwa kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Kuna picha ama kanda ambayo nitaiweka hewani, itaunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kuhusiana na aliyekuwa rais katika taifa la Kenya Uhuru Kenyatta, vile anamsaliti rais wa sasa kwa kuhakikisha ya kwamba ameweza kufaulu katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba nimekuwa nikifikiria kuzungumzia hii kanda, lakini nimeiacha kidogo, lakini imefika wakati sasa nitafichua kile ambacho kinaendelea. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa unyenyekevu na heshima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni na kukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uo wowote, na barikiwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa kusubscribe kuna kitufe pale chini ambacho nakupembeleza uweze kusubscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Wote ambao mnatazama hii kanda, iwe wewe ni subscriber, iwe unatazama sasa hivi, huyu Mungu anayebariki wengine azidi kukubariki na kukufungulia milango ya mibaraka kwa kuzidi kunipiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako wewe mheshimiwa mtazamaji. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Jumapili hii leo marks exactly 1 week since Raila Odinga was buried in Bondo. Yaani ni wiki moja ambalo limeisha tangu Raila Odinga azikwe. Lakini tunaendelea kushuhudia siasa zikiendelea kuchukua mkono mwingine baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Mazishi ya Raila Odinga yaliyofanyika Jumapili iliyopita yalikuwa state funeral, yalikuwa yamesimamiwa na serikali ya Kenya. Majeshi walikuwa na mamlaka ya kuendesha shughuli zote za kumzika mwenda zake hayati Raila Odinga. Kuna kanda naomba kukuonyesha ambayo itaunda msingi haswa yale ambayo naenda kuzungumzia kuhusiana na usaliti wa Uhuru Kenyatta kwa William Ruto, kwa sababu majeshi ama jeshi ndiyo ilikuwa na mamlaka ya kumzika Raila Odinga. Unapoendelea kutazama hiyo kanda, Rais William Ruto alikabidhiwa maua aweke kwa kaburi la Raila Odinga, akaweka pale. Jeshi ndio ilikuwa inatoa mwelekeo. Kisha baadaye Uhuru Kenyatta alipokabidhiwa maua ya kuweka kwa kaburi la Raila Odinga, akaonyeshwa kwa mkono penye atawekelea maua, lakini Uhuru Kenyatta alikataa na akaweka penye aliona inastahili kuwekwa kulingana na yeye, kumaanisha akahepa vile alikuwa anaelekezwa kuweka maua upande ule mwingine wa Rais William Ruto penye aliweka. I want to put this into perspective so that we can understand the context. Tuliona siku iliyofuata Jumatatu Uhuru Kenyatta akitembelea kaburi la hayati Raila Odinga. What do you think Uhuru Kenyatta is after for? Ni nini hii Uhuru Kenyatta anatafuta ama anataka kutafuta wakati aliweza kufanya hayo yote? Point number 1. Former President Uhuru Kenyatta's interest is to inherit Raila Odinga's support in Nyanza region. Kile ambacho Uhuru Kenyatta anataka ni kurithi ufuasi na uungwaji mkono wa Raila Odinga katika eneo la Nyanza.
Ndio maana akarudi pale, ndio maana alikataa kuweka maua penye aliambiwa aweke maua yale. Kwa sababu Uhuru Kenyatta, kwa sababu alikuwa kwa siasa na amekuwa rais kwa miaka 10 na tunamheshimu kwa yale ambayo aliweza kuyafanya. Sasa akapiga mahesabu baada ya Raila Odinga kuondoka. Sisi tunachanganua, ni maoni yetu tunatoa tu kulingana na vile tunachanganua kwa undani, na wewe uko na maoni yako mheshimiwa mtazamaji. Kulingana na vile nimeona Uhuru Kenyatta, kwa sababu kiakili ako sawa na kisiasa ako sawa kwa sababu amewahi kuwa rais, akapiga hesabu baada ya Raila kuondoka, nani atamrithi Raila Odinga haswa kwa usemaji uungwaji mkono wa kura za eneo la Nyanza. Ndio maana akarudi pale na akafanya yale ambayo aliweza kuyafanya ili ashike uungwaji mkono wa Nyanza region, Luo Nyanza, ili wakati kura zitafika 2027 atatumia urithi huu kuhakikisha ya kwamba yule ambaye anaenda kuunga mkono katika kiti cha urais ameshinda. Na tunajua katika chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta anapendelea, ama chama cha Jubilee tunadai kwamba kinapendelea Dr. Fred Matiang'i aliyekuwa waziri katika serikali ya Uhuru Kenyatta aweze kupeperusha bendera haswa kwa chama cha Jubilee. Mahesabu ni haya. Luo Nyanza, tuseme Homa Bay, Siaya, Migori na Kisumu, tuko na kura close to 3 million. Kisii, kwa sababu Fred Matiang'i anatoka kule, tuko na 1.5 maybe million. Na eneo la Mount Kenya, Mlima Kenya, close to 6 million there. So ukijumlisha zote pamoja zikienda kwa kikapu kimoja ni kura milioni 10, na huyo atashinda kiti cha urais. Hayo ndiyo mahesabu yaliweza kupendekeza hayo yote kushuhudiwa, kwamba mimi najitoa niko upande huu mwingine na mimi nitarudi hapa, lakini cha muhimu zaidi ni kutafuta urithi wa kura na uungwaji mkono wa Raila Odinga hasa katika eneo la Nyanza. Swali tunajiuliza, ndio umepata hizi 3 million na 1.5 million za Kisii. Je, ni kivipi utatoa milioni 6 kutoka eneo la Mlima Kenya kutoka kwa Rigathi Gachagua kwa sababu anaonekana kuwa na ufuasi mkubwa? Hapo ni swali ambalo hata mimi sielewi. Na ukweli usemwe, katika mazingira ama uongozi wa Raila Odinga, yeye ameaga dunia, lakini katika siasa zake alikuwa anapenda kila mmoja kwa sababu ama aliwahi kutana na kila kiongozi. Handshake wakakutana na Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, Moi, wote hao wamekuwa uongozini na sasa hivi Rais William Ruto. Lakini kwa kukubaliana kisiasa haya yote, handshake hatukuona Uhuru Kenyatta akimkabidhi Raila Odinga nafasi ya kiti cha uwaziri, ila tu tulikuwa na handshake ya amani, ni sawa. Lakini wakati tulikuwa na Rais William Ruto, yeye aliweza kumkabidhi nafasi 4 za uwaziri. Kisha baadaye katika kura za kutafuta uwenyekiti AU, Ruto aliweza kumuunga mkono na kumchapia kampeni hapa na pale. Na wakati aliaga dunia, state funeral ikaweza kushughulikiwa na serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na Rais William Ruto. Katika kisiasa tukiangalia kwa undani, who should be considered when it comes to politics na ku inherit uungwaji mkono wa Raila Odinga katika eneo la Nyanza Kusini? Ni swali ambalo utajibu wewe mwenyewe. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we will continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next episode. Bye bye.